Miongoni mwa ibada adimu ndani ya kanisa Katoliki duniani kote, ibada ambayo hufanywa mara moja tu katika kila parokia husika ni ibada ya misa takatifu ya kutabaruku kanisa. Na mtazamaji wa Breez Online TV, tukwambie kwamba ibada hii ya kutabaruku kanisa kabla ya kukamilika kwake hutanguliwa na mambo mengi sana ambayo yanafanyika, na kiuhalisia sio mambo ya kawaida kama ilivyozoeleka katika ibada nyingine za misa takatifu za kawaida. Miongoni mwa mambo hayo ni pamoja na kusimikwa kwa masalia ya mtakatifu ambaye ni msimamizi wa parokia hiyo kwenye altare, kazi ambayo hufanywa na askofu wa jimbo husika. Lakini sio jambo hilo tu, yapo mengine mengi ambayo yanafanyika ikiwemo kupakwa kwa mafuta matakatifu ya Krisma katika altare, lakini vyungu ambavyo vitawekwa ubani ambao utakaofoka moshi mzito ndani ya kanisa kwa siku hiyo, mambo ambayo kiuhalisia sisi tunasema ndio mila hai na tamaduni za kanisa Katoliki ulimwenguni kote. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa mdau mkubwa wa Breez Online TV, na sisi baada ya kupata nafasi ya kuhudhuria katika ibada hii ya kutabaruku kanisa, tukaona yapo mambo ambayo hatuwezi kuyaelewa kwa ufasaha na tukakujuza wewe ambaye ni mdau wetu kwa ufasaha ili ukaweza kuyafahamu. Hivyo tukamtafuta Padre Henry Rimisho ambaye atatutolea ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kimeonekana katika ibada hii ya kutabaruku kanisa. Nikukumbushe ilikuwa ni ibada ya kulitabaruku kanisa la Makongo Juu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ikiongozwa na Mwasham Askofu Mkuu Jude Thaddeus Ruwai'ch OFM Cap, ambaye ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Nikushukuru ambaye umeendelea kuwa mdau wetu, lakini nikutake radhi pia katika taarifa yetu ya kipindi kilichotangulia tukiwa na Padri Louis Mafete Shayo wa Jimbo Katoliki la Moshi, padri ambaye ni mkongwe kuliko mapadri wote pale Jimbo Katoliki la Moshi, akikamilisha idadi ya miaka 102. Nilikuambia kwamba taarifa ile tunakuletea moja kwa moja kutoka eneo la Mbokomu. Ile hali Mbokomu ni eneo liko Old Moshi, eneo sahihi ambalo zinapatikana nyumba za mapadri wazee wa Jimbo Katoliki la Moshi ni eneo la Longuo ambalo liko maeneo ya Mwenge. Hivyo nikutake radhi kama ulipatwa na mkanganyiko wa eneo ambalo zinapatikana nyumba za mapadri wazee, basi ni Longuo na sio Mbokomu kama ambavyo ilikuwa imetajwa kwenye taarifa hiyo ya Padri Louis Emily Mafete Shayo ambaye ni mkongwe wa Jimbo Katoliki la Moshi. Mimi naitwa Isaac Mzwana na moja kwa moja tuko naye Padri Henry Rimisho ambaye ndiye atakayetolea ufafanuzi kuhusiana na mambo haya yanayofanyika wakati wa kutabaruku kanisa.
Kwa majina naitwa Padri Henry Rimisho. Ni mwadhiri wa Chuo Kikuu Ardhi, vilevile ni mwanashirika wa Mitume wa Yesu na architect au mchoraji wa ramani ya kanisa la Makongo Juu. Kuhusu swala lako ambalo unataka kulijua kuhusu masalia, hakika kwamba masalia haya moja kwa moja yanakuja kwa Mtume Petro ambaye alikuwa amekabidhiwa funguo na Yesu Kristo mwenyewe kwamba ni mwamba, najua mwamba itajenga kanisa lake. Kwa hiyo masalia yale yako Roma, na ndio maana kanisa kama kanisa inaashiria sasa huo mwamba wa Kristo mwenyewe.
Ni wapi hasa wanakoyapata? Kama parokia kama hii hapa ya Makongo ina mtakatifu ambaye ni msimamizi wake, zitajengwa parokia nyingine ambazo zitakuwa zina watakatifu ambao wanatumia jina la somo huyu huyu. Haya masalia hayaishi.
Hakika siwezi kusema kwamba yana ukubwa fulani au yametengenezwa kwa njia ipi, lakini nachoelewa ni kwamba ni masalia ya watakatifu. Labda Mtakatifu Paulo Petro, si ajabu wali multiply, waliongeza kile ambacho kilikuwa kimesha chukuliwa na kanisa kwa kipindi kile cha nyuma, lakini mpaka sasa hivi bado yapo, kwa sababu kanisa linakuwa kizazi hadi kizazi. Lilikuwepo, lipo na litaendelea kuwepo.
Ni kwa nini sasa tunazika masalia kwenye altare?
Hatuziki, ni kutabaruku. Ni kutabaruku ina maana kwamba tunaleka sasa kanisa rasmi kwamba ni nyumba ya Mungu ambayo ni sehemu ya sala, na hivyo yeyote anayekuja ndani ya kanisa ambalo limetabarukiwa, hakika sala zake zinafika mbinguni kutokana na yale ambayo tumeona siku ya leo yakifanya na Baba Askofu Mashamba, Baba Askofu Mkuu Thaddeus Ruwai'ch. Yeah.
Asante sana baba. Na kwenye kupakwa mafuta tumeona yamepakwa mafuta mengi mengi kweli kweli. Yale nayo ni kiashiria halisi cha nini?
Hayo ni mafuta matakatifu ambayo anayefanya jambo hilo Ni mkuu wa jimbo. Kama tulivyoshuhudia kwa macho yetu ni kwamba askofu mkuu wa jimbo kule Dar es Salaam alipaka mafuta au kumimina mafuta katika sehemu kuu tano. Kuna pembe nne na katikati. Hiyo ni ashiria kwamba utakatifu ule wa Mungu sasa unajidhihirisha kupitia mafuta hayo. Kwa hiyo kanisa sasa linapewa nafasi ya kupeleka sala zetu mbinguni kupitia madhabahu ya matakatifu. Ni kama kujenga madhabahu ya Mungu sasa. Ndipo alipofanya Mhashamu Askofu Mkuu Daktari Ruwai'ch.
Kwa haraka haraka baba, mtu akitaka kufahamu hili kanisa limetabarukiwa, angalie viashiria gani?
Viashiria vimewekwa wazi tayari kama alivyosema Mhashamu Baba Askofu Mkuu Ruwai'ch kwamba utaona kuna mishumaa ambayo inazunguka katika sehemu kuu 12 ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuwakilisha mitume 12. Alafu na misalaba ambayo imetengenezwa kwa kutumia wanasema sarufi fulani hivi ambayo haiondoki wala haiharibiki, inabaki kuwa katika hali hiyo. Alafu ashiria nyingine ambayo inaonyesha kwamba kanisa limetabarukiwa ni altare ambayo tayari imeshapakwa mafuta, na katikati ya altare kuna karatasi ambayo askofu mkuu ameweka ndani ya hiyo altare, ameijengea hapo ndani ya altare. Sasa kwa kweli hapo ndo sijui kitu gani ambacho kimeandikwa kwa karatasi hiyo, lakini ni ashiria kwamba kuanzia leo ndiyo mwanzo wa Kristo labda wa Makongo juu kupeleka sala zao mbinguni kupitia madhabahu ya matakatifu.
Baba, ninakushukuru sana na nikutakia wakati mwema.
Asante, barikiwa sana, Mungu akutie nguvu.
Asante sana baba.
Naam, sasa mpenzi mtazamaji, hapo kama unavyoona basi sasa mapadre ama wasaidizi wa Baba Askofu wanapaka mafuta matakatifu ya Krisma katika nguzo 12 za kanisa, ambazo nguzo hizi ni ishara ya mitume wale 12 wa Yesu. Hivyo basi kama unavyoona wanaweka ishara ya msalaba kama ishara ya kuweka wakfu kanisa. Na hivyo basi ndivyo tunavyoelekea karibu na mwishoni kabisa wa tukio hili la kutabaruku kanisa. Nikusihi basi uendelee kufuatilia matangazo haya. Kama unavyoona basi huyo naye ni Padri Chesco Msaga ambaye ni mkurugenzi wa kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu. Naam, sasa mapadre ambao ni wasaidizi wa Baba Askofu wanapaka kwa umakini kabisa mafuta matakatifu ya Krisma katika zile nguzo za kanisa.
Nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Nikukumbusha kwamba tumepewa nguvu kubwa na chuo cha Gold Seal Singida, ambacho basi ni chuo kinachowakaribisha wanafunzi kujiunga nacho kwa muhula huu mpya wa masomo 2021 2022 katika kozi ya ufamasia pamoja na utabibu.
Chuo cha Afya cha Gold Seal Singida kinakutangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya cheti na diploma katika kozi ya famasi na udaktari kwa mwaka wa masomo 2021-2022. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba HAS/224P. Mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo kemia na biolojia kwa kozi ya famasi, na kwa kozi ya utabibu mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Pia chuo kinapokea wanafunzi wanaotaka kuhamia kuanzia mwaka wa kwanza hadi wa tatu. Fomu za maombi zinapatikana kwenye tovuti ya chuo www.gsmcs.ac.tz au kwa barua pepe admission@gsmcs.ac.tz na WhatsApp namba 0759311827. Ada ni nafuu sana na zinaweza kulipwa kwa awamu 4. Chuo kipo Singida mjini, barabara ya kuelekea Mwanza, karibu na mizani ya Singida. Wanafunzi 300 watakaofanya maombi mapema watapewa hostel safe contained bure kabisa mwaka mzima. Wasiliana kwa simu namba 0759311827 au 0657812408 na 746 2878 au barua pepe goldsealcollege@gmail.com. Elimu bora kwa afya bora.